Usiposamehe watu makosa yao, na baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Kama baba hata kusamehe, kuna nguvu gani ya kwake ataingiza ndani yako? Amen. Kama baba hata kusamehe, kuna neema gani atakayeingiza ndani yako upate kumpokea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila saa namwangalia huyo. Kuna saa adui anavaa sura ya huyo, kwa sababu kila siku namwambia Boni, kwa hiyo ndo kila dakika anavaa. Akija kufanya uharibifu kwenye familia anavaa ile sura, anakuja anaanza kukuwekea milima. We asubuhi unaamka, jamani, nimekuchoka eh? Kila siku ni wewe. Kumbe shetani ameshajua wapi pa kukuzima maombi yako yasiwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiinuka Baba katika jina la Yesu, anamvaa yule jamaa yako ambaye unamkataaga kila siku. Amerudi tena. Moyo unaanza kuugua. Anakuwekea ukuta. Hitaji upokee. Jamani, ngoja mimi niache watu wamelala. Ndio maana maadui hawatuachi tukapumua. Ukipiga hatua na wao wapo. Ukipita wanakutemea mate. Wanakucheka, muone kiatu kimekatika, kila siku ni maombi. Wengine wanavaa ndugu wa tumbo. Tumemchoka. Eh? Usi Titus tuna haidai kushusha moto hapo. We, acha papa na wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni katika maono ya majibu na mafaili. Yaani faili ilivyosogezwa la mtu likasoma, akasema hili faili usinione nimelisogeza la mtu huyu. Unaliona hili faili? Ndio wote jinsi watu wako walivyo. Makorokoro. Makorokoro. Amen.
Amen.
Tumebeba nini?
Makorokoro.
Tumebeba nini?
Makorokoro.
Sema tuyaachie basi.
Tuyaachie basi.
Nani anataka kuyakung'uta makorokoro?
Amen.
Ambavyo sauti ya Mungu haisikiki ndani yako. Atakuwa akufahamu kama wewe ulivyokuwa umfahamu mbele ya ndugu zako. Anapokuonya acha kufanya moja mbili tatu, mtu anasema nitazikwaje nisipokunywa supu? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndo majibu ya maombolezo. Danieli 9 akasema upate kufahamu akili na ufahamu uweze kuelewa maono haya. Haya, watu wako nataka kukomesha makosa yao ukiendelea, lakini hayo makosa yatakomesha. Ndio maana watu wanaona kwenye ulimwengu wa roho wamerundika nguo wanafua haziishi. Sema makorokoro hayajaisha. Kwa hiyo toba haina nguvu ya kumsababisha Mungu akaachilia rehema akakupa hatua nyingine. Bwana u sehemu yangu,
rafiki yangu, yangu, tatembea na wewe
pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe.
pamoja,
Safari yangu tatembea na wewe.
Mali hapa
sikutaka iheshimiwe, na yanifute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe,
pamoja,
Pamoja na wewe. Naridi kutema shaka sawa sawa na wewe.
Unaweza ukaketi mahali hapa, mimi sikufanyaje ili niheshimiwe. Amen. Mahali hapa mimi sikufanyaje? Mahali hapa duniani, mahali hapa pale kwa abudu mizimu, mahali hapa kwa wenda waganga, mahali hapa kwa watu waliojiunga Freemason. Akasema sikutaka niheshimiwe, hata angenikuta mashaka, mimi ni pamoja na Baba, safari yangu iende. Amen. Sasa mtu wa Mungu, mbona kama hii tenzi unaimba mahali hapa sikutaka niheshimiwe? Mbona unataka uheshimiwe na mtu? Hivi mfano mimi nimekuja nipige madhabahu yako ambayo umeitumia gharama zaidi ya milioni 30. Unafikiri wewe utaniheshimu? Eh? Eh? Eti Peter, umetumia milioni 30. Na mimi nimekuja, kuna muda labda baba amesema kakanyaga ipinduke, na kanyaga tu inavunjika vunjika. Utanichukuliaje? Lazima tu utanizalilisha. Jamaa, hili nilichawi. Limekuja tu vitu vyangu vimeharibika. Unatakaje kuheshimiwa sasa? Eh? Amekuja hapa mambo yangu hayaendi. Huyu mshirikina mkubwa. Mahali hapa sikutaka
ili niheshimiwe.
Unatakaje kuheshimiwa? Umemwambia ukweli, acha kuchepuka. Hey. Mahali hapa sikutaka
ili niheshimiwe.
Tema shaka
sawa sawa na wewe.
Kama siku moja nikamkuta mtu ameanguka na ungo hapa afu namfahamu. Niko katika maombi ya mkesha afu namjua. Hivi huyu unafikiri ataku introduce kwenye jamii kivipi eti? Huyu jamaa tumekutana kwenye anga, kanizidi mafuta, kanidondosha. Wewe unataka kuheshimiwa, kwa nini ameniambia hivyo? Unaweka likorokoro. Ukiona mtu anainua vita kwako isiyeisha, ana mambo yake hayaendi. Kuna mambo ya watu hayaendi jamani. Hivi nyi walokole mnajua? Ila wewe unataka tu uheshimike kwenye familia. Mimi wanatakiwa nijue nimeokoka. Eh? He, wewe mali hapa sikutaka, si ndio? Eh? Sema kile umeficha. Wewe unajua maana yote enzi wewe? Pamoja, we pamoja una makorokoro unaweza kutembea na Yesu wewe? Yesu alikuwa hana mawaa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 53 akasema akawa mtii hata mauti ya msalaba. Akavuliwa nguo, mwanaume akatundikwa pale yuko uchi. Hakujali yule mwanaume, ulimwengu wote unamtazama, hana vazi. Huyo alikuwa mwanaume Yesu. Sasa ukitaka kutembea na Yesu na uwe na nguvu za maombi akakusikia, ukubali kuvuliwa kama alivyovuliwa pale msalabani. Ukitaka kuheshimika, maana yake hutaweza. Ndio maana vita na baba vishi, na ndio maana nguvu ya maombi haikai. Si unataka kuheshimika hivi? Mwanaume kama mwanaume akavuliwa nguo afu akatundikwa pale msalabani, alafu akamziaki wakasema huyu ndio mfalme wa Wayahudi, msurubisheni. Msimsurubishe Baraba, maana hana hatia. Msurubishe huyu, ndio mwizi mkubwa, ndio jambazi mkubwa, eh? Lakini akakubali ili aweze kutembea na babake wa mbinguni. Na sikia, Aliposulubishwa akasema ikafika ile siku ya Ijumaa Kuu, wakampiga miguu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 19 kuanzia 35, akasema wakamaliza, wakashangilia. Lakini kilichokuja kuwathibitisha kwamba nguvu ya Mungu ipo na mtu yu hai, askari akachukua mkuki akasema, ngoja nimthibitishe huyu jamaa alishaondoka. Alipanguza pa maji na damu, maji akaanza kutoka. Haya maji alibeba uzima, haya maji alibeba ufufuo. Wakasema hivi, mtu akifa anaweza kawa maji akatoka na damu?